Na wapenzi watazamaji, karibu tena. Mimi ni Masi na hii ni Siasa Kenya ndani ya Kenya Digital News. Na leo hii mpenzi mtazamaji, tumemtembelea Nuru Maloba Okanga, the incoming MCA aspirant maeneo ya kule nyumbani. Kwa hiyo tumefika hapa jamani, tujue, atuelezee yeye yuko wapi, manake kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu ambacho alizungumza na kimeibua maswali chungu zima. Je, Nuru Okanga yuko wapi? Karibu sana Nuru, utuambie mambo inakwendaje?
Mambo gani?
Kuna video ambayo inasambaa kwenye mtandao wa kijamii ambao nanukuu maneno yako ukisema kwamba mimi si mtu wa Gachagua, mimi ni mtu wa ODM na mimi niko WANTAM. Kwa hiyo Wakenya wanasema kwamba wamechanganyikiwa kidogo, Nuru anamaanisha vipi? Maanake kuna wakati tumekuona na Rigathi Gachagua, mambo inakwendaje?
Najua yule amechanganyikiwa ni mwenye hajasoma mzuri. Naweza sema hivyo. Kwa sababu mimi kama Nuru Okanga, ukweli tabaki kuwa ukweli.
Naam.
Mimi sio member wa DCP. Nasikia mzuri? Mimi sio member wa DCP. Mimi ni member wa ODM.
Kwa hiyo matamshi huenda ndo Wakenya hawaelewi.
So mimi naambia Wakenya na naambianga kila siku. Secretary General wa ODM ni Sifuna.
Naam.
Ana support hii government?
Hapana.
Anapinga. Babu Owino ni mtu wa ODM. Ana support hii government?
La.
Anapinga. Caleb Amisi from Trans Nzoia ni mtu wa ODM, ni sitting wa ODM, sitting. Hawa watu watatu nimetaja ni sitting wa ODM.
Naam.
Lakini wanasema wako nje ya serikali, wanapinga.
Serikali.
So mimi kama Nuru Okanga nikitokea niseme mimi sio mtu wa Gachagua, sio kumaanisha Gachagua sio rafiki yangu. Gachagua ni rafiki yangu, lakini mimi sio memba. Kuna tofauti ya urafiki na memba.
Labda hapo labda ndo Wakenya wakuelewa vizuri, maanake ulisema mimi si mtu wa Rigathi Gachagua. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ulisema Naam.
Nilisema ya kwamba mimi sio mtu wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Ukichukua ID yangu uweke kwa poto ya DCP, haiwezi toa majina yangu.
Naam.
Ukichukua ID yangu namba uweke kwa poto ya ODM, itatoa majina yangu. Kumaanisha mimi ni mtu wa ODM. Mwenye ODM kinara wangu ni Raila Amolo Odinga, si Gachagua.
Naam.
Gachagua ni kinara wa DCP.
Naam.
Raila Odinga ni kinara wa ODM. Mimi ni memba wa ODM, kumaanisha kinara wangu ni nani? Raila Odinga. Wale watu memba wa DCP kinara wao ni nani? Gachagua.
Lakini rafiki yako
Ni rafiki yangu. Mimi sijakataa. Gachagua is the best my friend. And Gachagua, the only Gachagua ndiye ako strong kwa upinzani. Ndiye anaelekeza hawa watu wengine.
Naam.
Kalonzo, Eugene Wamalwa na wakina Matiang'i wanafata Gachagua. Kwa sababu Gachagua ataongea venye iko. Hawa watu wengine saa zingine wanaogopa. Gachagua na anatembea, wanaongea venye iko, venye imekuja ndio wanaongea. Hata mimi Nuru Okanga naongeanga venye iko. Ni venye tu sina finance, sina gari kama ile ya Gachagua. Lakini ile siku nitakuwa na uwezo ya kuchukua ndege niende Mandera, chukua ndege niende Kisii, mtaona maneno.
Naam.
Na pia mimi ni mkali kivyangu.
Naam. Kwa hiyo kumaanisha kwamba nyinyi wote ambao mmenihesabia wa vyama tofauti tofauti wote wanasimama msimamo mmoja ambao kwa jina wanaotaja kama WANTAM. Kwa hiyo hao wote ni marafiki.
Wacha nikuulize hiyo swali unauliza.
Naam.
Wakati Raila alikuwa nje ya nje, wakati Gachagua alikuwa deputy president, hiyo wakati impeachment haikukua.
Naam.
Sasa Raila Odinga alikutana na Gachagua Mombasa. Sasa alikutana naye, ilionyesha Gachagua ni member wa ODM.
Kweli. La.
Mkienda Matanga, mkutane na watu tofauti tofauti. Kwa mfano wakati Ruto saa hii Ruto amejoin Raila Odinga, Raila Odinga amejoin Ruto na vyama mingi ziko pale. Kwani Ruto, Raila Odinga ni member wa UDA? Si ni member wa ODM? Urafiki inakuwa urafiki, mnafanyanga urafiki ndio namba zikuwe mingi. Mimi nahitaji nikuwe rafiki ya Gachagua. Gachagua kuwe rafiki yangu kwa sababu pia mimi niko na sauti kule Western. Kalonzo, Matiang'i na watu wengine wale wako hapo upinzani, si wote wako na vyama tofauti tofauti. Haimaanishi mimi nikisema ati Gachagua sio mtu wangu ati nimekataa Gachagua. Gachagua ni Mkenya kama wale wa Kenya wengine, na Gachagua ni kiongozi kama wale viongozi wengine.
Wengine.
So ako na wafuasi wake. Mimi kuna tofauti ya wafuasi na rafiki. Gachagua ni rafiki yangu kisiasa, Raila Odinga ni rafiki yangu na ni mentor wangu. Sasa hapo ndio tofauti iko. Baba ni mentor wangu wa siasa na mimi namheshimu, na ndio maana nimesema ODM, licha hiyo video wakati nilitoa, kuna watu wengi wa kutoka kule juu Orange House, wale wanaonanga ndio wamefika, walinipigia wakinitishia sana, but mimi sina shida na hiyo, kwa sababu yule mtu ambaye anakutishia hata peremende hajai kukubaia, lakini ako na time ya kununua credit ya 200 akupigia akutishie na private number, lakini hata biscuit hajai nunua. So mimi sina shida na wale juu walinipigia simu kuniambia ati wewe unaongea kwa mitandao mambo mingi, ati watu wengi wanafuata Raila juu wanataka uongozi, watu wengi wanafuata Raila juu wanakula yeye. Ni ukweli. Watu hawa viongozi, magavana, maseneta, ma MP, ma MCA hawatakangi Raila akuwe president. Kura Migori, ati Migori Gladys Wanga ameshinda Raila kwa kura. Kwani yule mtu alipigia Gladys Wanga alitoka wapi? Yaani mtu anachunga kura yake lakini ya president achungi. Raila Odinga amekuwa ngazi ya watu kufanya nini?
Ya kuvuka upande mwingine.
Kuvuka. Akishavuka anaweka chini Raila. Na ndio hiyo mimi nasema ya kwamba Raila Odinga anawachanga wale the right person, wale ambao wanaweza kufa na yeye. Anachukua wale watu ambao wanataka pesa. Na ukweli itabaki kuwa ukweli. Sasa mimi nikiongea hivyo wanaona nimeongea mbaya. Juzi hata ndio tulikuwa tunafanya hapa interview nikisifu Otuoma, nikisifu Babu Owino. Sasa watu wa ODM pale Orange House wamebadilisha, wananiambia ati hiyo mshahara yenye Otuoma amekuandikia tutachunguza tujue. Mimi Otuoma hajaniandikia mshahara yoyote. But nilisema na bado narudia. Otuoma kwa magavana wa ODM wote. Narudia, na kama ni mbaya fanyeni venye mnataka. Kwa magavana wa ODM wote Kenya mzima, the only person mwenye anaweza kaa hivi nione mpesa yake ni Otuoma, na hata simuitishangi
Uogopi kupoteza ticket ya ODM?
tiketi ya nini. Vyama ni mingi my sister, acha nikwambie. Mimi hiyo nayo nakwambia hapa mbele ya kamera. Vyama, mimi ni hot cake. Mimi Nuru Okanga ni hot cake. Mimi mwenyewe ni chama.
We dhahabu kwenye moto.
Mimi ni dhahabu. So ODM wanaonanga, unaona PK Salasya. PK Salasya alikuwa saa hii angekuwa mbunge wa ODM. Lakini kwa sababu ya ubinafsi ya watu wakanyang'anya PK Salasya tiketi ya ODM. Mimi niko na vyama ngapi? ODM hiyo ingine sitaji, ile na target. Kikiumana ODM pap huko pap, before nipigie hiyo karata wanapiganga, nitakuwa nimewapiga karata mbaya sana. Mimi mwenyewe ni chama. Sasa wewe unanitisha ati ODM wataninyima ticket. Tumezoea, na sio tabia ya baba kunyima wale watu wamempigania ticket. Baba ajuangi, ni makateli.
Lakini chama ni chake pale, anakuwa anahusika.
Ni sawa chama ni chake, but hata chama hii certificate ya Gaucho, unafikiria kupeana hiyo certificate ilikuwa mchezo? Walikuwa wamekatalia. Order ikatoka juu kwa Ida Odinga, sema peeni huyo kijana ticket, kwa sababu si mimi kama Nuru Okanga nimepigania hii chama ya ODM, nimepata ikiwa na imetengenezwa mimi nikiona na nikawa memba wake, but nimepigana kwa kung'ang'ania baba sana. So ile zawadi yenye baba anaweza nipatia ni kunipea direct ticket, na kama pia wataona mimi sifai pale Kholera Ward, tena mimi nitashukuru niende mahali wanaona ninafaa. Hey, ndio maana mimi nasema mimi ni member wa ODM until further notice.
Hapo hapo sawa. Sasa Nuru Okanga, na pia nakuhongera sana na nakutakia kila laheri kwenye azimio lako la kuwania kiti hicho cha MCA. Na tukivuka upande mwingine, tumemwona Babu Owino ambaye ni mbunge hapa Embakasi South, ambaye ni rafiki yako sana, akisema kwamba yeye anajua hataweza kupewa tiketi ya ODM na yeye anatangaza msimamo, labda wazungumza vipi? Manake pia nimekusikia ukizungumza mambo na chama cha ODM cartels nini, huenda pia hiyo sababu ndio imezunguka Babu Owino, na labda nini haswa mnamwambia afanye nini?
Unajua baba Raila Odinga anapenda sana Babu Owino, na pia mimi baba ananipenda sana. Najua baba ni mtu anakuanga honest. Anajua hii nyumba iko na watoto wengi. Kuna first born, second born, third born. Unajua ma first born wanakuanga masilolana.
Wanakuanga watu wapumbafu pumbafu. Na ukiona kwa familia wale watu ambao wametajirika tajirika ni kijana namba 2, namba 3. Sasa Babu Owino ni mtu wako na future kwa sababu yeye ni kijana namba 2 kwa Raila Odinga. Sasa wale ma first born maslolana wanaona wivu. Babu Owino ni mtu ukibeba Babu Owino upeleke Garissa kwa stage, dakika moja watu wamejaa, Babu Owino ameingia. Na ndio nimekuambia hapa kwa ODM, Baba Raila Odinga ajuange zile vitu zinafanyika. Lakini kuna makateli hapa ODM wengi. Wengi. Uliona hiyo kitu yenye Babu Owino ameongea, sio yeye peke yake, hata Tim Wanyonyi sa alisema. Akasema ODM kuna majambazi. Tim Wanyonyi alisema ndiye aende Bungoma. Alisema ODM kuna majambazi. Na raundi hii tutapigana na nyinyi, haitakuwa rahisi. Hapa ODM wakiona uko na vision mzuri hawakutaki, wanakufukuza. Ndio unaona Babu Owino hawamtaki kwa sababu anaongea ukweli. Hawataki Babu Owino kwa sababu ukiona Babu Owino akienda kwa mkutano yoyote inajaa kujaa. Babu Owino akienda kule Turkana, watu wanapenda Babu Owino kuliko, yani wacha niseme kwa wabunge wote wa ODM Kenya mzima, the only person anajulikana 90% ni Babu Owino. Mwingine ni nani? Niambie.
Kwa hiyo Nuru ni naam, tukiwa
Niambie mwingine. Kwa hao ODM niambie mbunge anajulikana kama Paul Ongidi Babu Owino, the governor incoming 2027.
naam, Nuru,
Wakili wangu Babu Owino.
naam, naam, your advocate.
Unajua Babu ni wakili wangu. You know that. My advocate is Babu Owino.
Tukiwa hapo Nuru, naam, tulia.
Senior counsel.
Tukiwa hapo Nuru, kulingana na matamshi yako ni kumaanisha kwamba ODM ni chama ambacho hakihitaji watu ambao wana akili mingi kama vile unavyosema Babu Owino.
ODM haihitaji. Unaona hata Edwin Sifuna wakati anatoka nje kuongea, so amempiga sana.
Naam.
Ati baba akakuja akamdefend akasema ya kwamba mtu akiongea, ukiona Edwin Sifuna akiongea anaongea kwa niaba ya chama. Uliona vijana wengine kule Kisumu wajinga wana print t-shirt za Ruto, wanasema ati Sifuna asipotaka kukaa ODM aende. Wewe ushaiona mtu Eldoret amevaa t-shirt ya Ruto? Ushaiona Eldoret? Tafuta klipu zote pale Eldoret uone mahali vijana wameita press na wako na matshirt ya Ruto na makofia ya Ruto wamevaa. Kama si watu vijana wa Nyanza wanatumika vibaya, hawafikirii na wako. Kama mimi ndio nimekuoa mimi, kwa sababu wewe ni msichana, naleta mfano kwako kwa sababu tuko hapa na wewe. Nimekuoa kwa nyumba yangu na unaninyima tendo la ndoa. Naambia wazazi wangu huyu msichana ananinyimanga usiku, nataka aende. Alafu ndugu yangu ananiambia ati huyo msichana, huyo bibi yako acha tu akae. Na mimi ndo nasikianga uchungu uzito usiku, unaninyima, nataka na umeninyima. Sasa Ruto ametunyima tendo la ndoa. Hatueni tendo la ndoa kwa sababu Ruto analala na long sita. Ukiona mwanamke analala na jeans, hii atakuumiza. Mimi wa Kenya ndio wamesema Ruto aende. Kama wale walipigia Ruto ndio hawamtaki, na wale wenye hawakumpigia ndio wanavaa t-shirt zake wakisema tutam, tutam, tutam ya mama yenu. Wanasema ati mwanamke hatuwezi enda shoti, mwanaume huwezi enda shoti mbili. Kuna msichana mwingine unaweza pata huwezi hata umalizi full, ni nusu uende, ananuka.
Nuru,
Sasa hii serikali inanuka.
Umesema kuna wale ambao hawakupigia hii serikali ama naam na naam na Naam, kuna wale ambao hawakumpigia na pia wameonekana sana katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba nyinyi ndio mlituletea serikali, basi wacheni sisi tuenjoy hapa ndani.
Si ni ukweli? Mimi sikupigia Ruto, mimi mwenyewe.
Labda waambie
Ni upumbavu tu wa watu, upumbavu. Unajua afadhali ukose akili ya masomo lakini ya kuzaliwa ukuwe nayo. Ni upumbavu ya wa kama hii ni tamu ya kwanza na ndio umefinywa namna hii, tamu ya pili itakuwa aje? Na Ruto unajua aliingia kwa uongozi kwa sababu ya porojo. Atatengeneza mama mboga, ataunda hasola, pikipiki, sijui atafanya nini. Leo hii Ruto anakuletea pikipiki yenye huwezi kaa nayo mwaka moja. Na hiyo pikipiki unalipa 300,000 na upuzi. Sasa huyo ni mtu anakusaidia ama anakunyonya? So ndio mimi nimesema ya kwamba mimi kama Nuru Maloba Okanga, saini yangu ni hii one time na sitoki. Na hata wale wanauliza kwa mitandao nitangaze msimamo, mimi ni mtu wa upinzani na niko kwa ODM.
Babu Owino, my senior counsel. Eh? Unajua hiyo kizungu? My senior counsel. Ako ODM, ni elected MP na chama ya ODM, anapinga. Sasa mimi mwenye sijakuwa elected, mimi ni member tu pale, kwa nini nisipinge?
Nuru, kama huenda Babu Owino akaweza kujitoa kwenye kile chama cha ODM na pia Sifuna, wadhania kwamba kutakuwa na pengo kubwa na kutakuwa na pigo kubwa kwenye chama cha ODM?
Hapa wacha nikuambie, hapa wachana na mambo ya ODM, watapanga kwa sababu hata walisema asipokuwa Sifuna, asipokuwa hapo chama itafanya nini?
Itaendelea.
Itaendelea. Na hiyo sisi kama Waluhya tukajua basi, kama wamesema ndugu yetu wamfukuze na Sifuna ndiye ametuweka pale, watu wamfukuze, chama yao ifanye nini? Iendelee. Mambo ya Babu Owino akitoka kwa ODM, hapa Nairobi tuko na option ya watu wangapi kuwa governor? High chances ya watu wangapi? Babu Owino hata akinyimwa tiketi ya ODM akuje na independent, kwa majaliwa Mwenyezi Mungu atakuwa governor. Mtu wa pili ambaye pia ako na high chances ya kuwa governor ni mama Kanani Anne Waiguru Kagure. Watu wangapi? Kwa hivyo hawa watu wawili lazima pia Kagure na Babu Owino watafutane, wakae pamoja, waunde coalition.
Kina Dennis Waweru pia wamekuwa pale.
Dennis Waweru pia ako, na Dennis Waweru hajai ongea mahali popote. Although mimi nilikuwa na yeye akaniambia pia yeye anataka governor ya Nairobi. Pia yeye ako kwa race, na pia wana Nairobi ndio watachagua kiongozi. Kwa sababu mimi kama Nuru Okanga kura yangu ni ya Kakamega.
Wadhania kwamba naam.
Naenda kubadilisha kura yangu ilikuwa ya hapa, lakini kwa sababu naenda nyumbani kusimama kura, itabidi nibadilishe kura nipeleke wapi? Kholera Ward. Kwa hivyo mimi ile nitasaidia hawa viongozi ni waelewane, wakae pamoja kwa sababu kaunti ni kubwa, kuna waziri, kuna nini, vitu ni kubwa kwa hii kaunti ya kugawana. So Dennis Waweru, Babu Owino, Kagure wakae pamoja kama mandugu, kwa sababu Dennis Waweru na Kagure ni watu wanatoka Mount Kenya. Babu Owino ndio mtu anatoka wapi? Nyanza. Na hizo kura zote tukiweka pamoja tunapeleka Sakaja wapi? Nyumbani. Lakini Dennis Waweru akisimama na Kagure asimame, wataharibu kura. Na hiyo ndio itakuwa chance ya huyu mtu wa mabangi kuingia kwa ofisi tena. Sakaja mbwekise mbwekise. Sisi tunataka watu wajipange.
Naam.
Babu Owino all the best. Wakili my senior counsel.
Babu Owino tumemsikia sana akisema mimi ni mtu wa WANTAM na mimi napenda makuzo sana.
Sana.
Anapenda makuzo sana Babu Owino.
Hata ile siku ulijua alifungua parliament watu wakakula mchele yenye haina chumvi. Yeye ndiye alifungua gate.
Naam, huenda pia maanake pia ukisikiza Rigathi Gachagua wa chama cha DCP anasema kwamba Babu ni kijana wangu na ni kijana ambaye mchapakazi, kijana ambaye anajielewa.
DCP. Mchapakazi.
Kama Gachagua atampea ticket Babu Owino.
Hata mimi Gachagua ananitambua na nimezea mate. Alisema, aliambia Cleophas Malala, alisema huyu kijana huyu Okanga huyu, bembeleza tu yeye pole pole akuje kwa hii chama, nitamsupport kule nyumbani akiendea kiti.
Kwa Babu Owino, naam.
So ndio mimi nimekuambia mimi ni gold kwa saa hii. Natafutwa na vyama mingi.
Naam, Babu Owino iwapo atapewa chama cha ticket ya chama cha DCP na aende Nairobi, wadhania kwamba tribe zote ambazo ziko Nairobi
Saa hii hatupigi kura kwa sababu ya chama.
Lakini pia lazima
Tunapiga kura kwa sababu ya manifesto ya mtu na akili ya mtu. Mambo ya kupiga kura kwa sababu ya chama, hizi political parties zimekuwa zikitunyanyasa. Na wanawacha yule mtu ambaye anaweza saidia wananchi, wanapea yule mtu ambaye anakuja kuweka pesa ya wananchi kwa mfuko.
Lakini shida si chama, shida ni wale ambao ni wapigaji kura.
Unajua sasa pia watu wanasemanga ati chama pia inakuanga na mileage. So mtu akisikia chama, ukisikia tu mtu akitaja ati Raila Odinga amepea Nuru Okanga tiketi ya ODM, hiyo ni direct Nuru Okanga amefanya nini? Ameingia. Na mimi nataka nishauri baba Raila Odinga, raundi hii mambo ya zone, mambo ya nomination, kuna wodi zingine usifanye. Kama wodi yangu mimi nisifanyiwe nomination, naweza kubali juu yule haezi nishinda mwenye atakuwa na mimi, hawezi. Tapiga yeye ngumi meno itoke na nichukue certificate, hawezi nishinda. Atatumia mbinu gani? So Baba Raila Odinga lazima uangalie wale watu ambao wanasimama na Wakenya. Kwa hii chama ya ODM watu wawili peke yake ambao wana reason na mwananchi wa chini. Babu Owino ana reason na Gen Z.
Babu Owino analisha watu wengi sana, wengi wengi. Mimi nakwambia ukweli. Unajuanga mtu anaitwa Uria kwa bunge la mwananchi, Babu Owino ndiye anasimamianga rendi yake, na Uria haendi kazi. Hakuna anaamkanga tu Jakaranda, akitoka Jakaranda kwa nyumba, lakini nyumba inalipwa bajeti kila wiki 3,000 3,000. Uria ameandikiwa 3,000 kama pusi imeandikiwa maziwa.
Ni huyo tu peke yake ama mna wengi?
Watu wengi kule nini Tasia, watu wengi babu analisha wengi. Yaani babu anaweza baki broke, lakini watu wake wafanye nini?
Washibe.
Hata mimi Babu Owino huwa ananisupport, siwezi kata, na nasemanga mbele ya kamera hapa, kama sio Babu Owino mtoto wangu angekuwa amekufa. Babu Owino ndiye ameokoa maisha ya mtoto wangu, na kitu mzuri lazima ifanywe nini? Isemwe.
Chanda chema.
At the same time Otuoma pia anasimama na watu wa chini. Tukiongea hivyo anaanza kusema ati tumelipwa tutetee hao viongozi. Na hata wewe ukijua kiongozi analipanga mtu amtetee, si hata wewe ulipe tukutetee. Kwa nini usilipe? Kwa nini usilipe mtu akutetee? Ukijua pesa Otuoma amelipa Nuru Okanga, amuongelelee kwa media, hata wewe lipa Okanga afanye nini? Siasa ni interest. Mimi niende nisifu mbunge wa Bondo huko na anilishi. Mimi nilikuwa na watu wangapi wale walikuwa wananisaidia? Mmoja aliondoka, Kasipul. Kabondo ule Ong'ondo Were. Ong'ondo Were ningepiga tu simu aniulize, kijana ya baba, habari mzuri. Namwambia niko njaa. Kwani baba hajaweka kitu? Lakini sisi ni watu wa baba. Chukua 30,000 uende ukule. Na anaweka. Anaweka Ong'ondo Were. Watu wangapi sasa M-Pesa ya kwanza, ya pili, ya tatu ilienda. Sasa nimebaki na M-Pesa ngapi? Otuoma na Babu Owino. Na mimi siogopi, nawaambianga ukweli. Viongozi wa ODM wengi ni majambazi.
Labda Nuru, maneno yako ya mwisho kwa wale ambao wako upinzani wote unawaambia nini?
Watu wa upinzani, mimi Nuru Okanga niko upinzani na naanza na mimi juu najitambua. Na kapteni wetu ama kocha wetu wa Mnyoro Gachagua, coach, wewe ndio unapanga hiyo timu. Juzi nimesema pale Jacaranda kwamba ni time pia ya Gachagua apange huko Mount Kenya mzuri, na Mount Kenya wasitoe deputy president na mtu asisimame huko, waunge mtu mkono, mtu mwingine mko. Kama wataamua Kalonzo ndio flag bearer, deputy wa Kalonzo akuwe Natembeya. Ndio sasa hii mechi iende mzuri. Matiang'i tutamrudisha tu kwa ile kiti yake ya education atengeneza hapo. Na kama wakiamua Matiang'i ndio flag bearer, Natembeya akuwe deputy. Na wakiamua tena naye Kalonzo pia tutampatia treasurer. Juu ni baba yetu ambaye ako na experience, tutampea treasurer. Unaona? Sasa hii serikali ni kubwa, lazima tupangane na tusikae kwa meza tuanze kuzozana, tudawanyike. Na Ruto atatumia mbinu yake yote kununua hao viongozi wa upinzani. Unaona kama mtu Maraga aende kwa kanisa ahubiri, baada hajatoshea hii kiti, aende kwa kanisa pale SDA akuwe mzee wa kwaya, tunampea hiyo mandate, akuwe mzee wa kwaya. Na tukipita Maraga ndiye atakuwa msimamizi wa kwaya kwa event zetu zote. Tutapea yeye Maraga kwa sababu ni mwana SDA na ni mwimbaji. Yeye ndiye atakuwa, tukienda mahali popote event, yeye ndiye anasimamia watu wa kwaya, yeye ndiye anapanga, yeye ndiye atakuwa assistant deacon pale kwa event yetu. So naambia viongozi wa upinzani mjitie nguvu. Kama mimi Nuru Okanga najitianga nguvu kila wakati, naambia Mungu nisaidie na hii serikali ya Kasongo niwezeshe tu, kwa sababu kupigana na Ruto ni kama kupigana na Moi, na unajua Moi alikuwa anafanya nini. So ni neema tu, Mungu atusaidie. Babu, kila wakati nilikuambia badilisha mabodyguard wako, usitrust hao watu. Hata kataa serikali zikupee bodyguard, jiandikie kuwa kama Raila Odinga, kwa sababu hao watu serikali najua. Kwani Ong'ondo Were aliuliwa aje? Kutoka kwa bodyguard mpaka juu. So Babu Owino, usitrust bodyguard wa serikali. Unajua wewe unatafutwa.
Na usikule chakula ovyo ovyo. Tembeanga na panya kwa gari ya kuonja gari chakula yako. Panya, pusi sio panya, pusi. Nunua pusi tatu kwa siku. Ukienda kula mahali, wakileta chakula pusi na lamba kwanza.
Ndio mtumalize Nuru.
Na ukae dakika 10 ndio ukule. So Babu Owino, tafadhali tunakupenda. Unajua Babu Raila Odinga amesurvive kwa sababu unaona Wajackoyah. Wajackoyah ndiye alikuwa anaonja chakula ya Raila Odinga. Huyu Wajackoyah huyu. Ndio unaona Wajackoyah na Raila Odinga hawezi wachana. Wako hivi. Huyu Wajackoyah huyu watu wanaonanga wanatusitusi huyu. Wajackoyah is very wise man. Na nikimalizia, kuna umenikumbusha kitu.
Naam.
Nataka nionye mtu mmoja. Nimuonye kabisa. Justina. Yule alikuwa deputy president wa Wajackoyah. Heshimu Wajackoyah venye unajiheshimu, huwezi panda kwa gorofa na ukojoe. Nimekuambia. Wajackoyah ndiye alifanya anaitwa Justina Wamae. Wajackoyah ndiye alifanya Justina Wamae akajulikana. Ulikuwa unafanya mjengo. Justina Wamae, ninarudia, huwezi kojoa kwa balcony ama kwa gorofa. Hivyo hivyo venye huwezi toa nguo kwa gorofa ukojoe. Hivyo hivyo uheshimu hivyo Wajackoyah. Na ukiendelea hivyo nitakutumia zile spiriti zangu zifanye na wewe mapenzi usiku. Thank you very much.
Na mpenzi mtazamaji, ndo hayo tu. Nuru Okanga ameweza kusema kwamba yeye ni WANTAM, ingawaje yeye si wa chama cha DCP, lakini rafiki yake Rigathi Gachagua. Na mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba mwenye nguvu mpishe. Mimi nitakuwa natimizia hapo kwa sasa. Mimi ni Masi na hii ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.